Nyingi wanasema wako na nafasi ya Wakenya kufanya kazi kule Marekani, kule Ujerumani, kule Canada na sehemu zingine, kule UAE, kule Saudi Arabia, na hatupeleki tena ati wale watu wa kufanya kazi ya domestic. Sasa tunapeleka wananchi wako na skills, wako na profession, ndio tuweze kupata ajira ya vijana. Tuko na vijana wengi wamesoma, wako na diploma, wako na degree, wako na certificate. Ni jukumu letu kupanga mambo yao ya ajira. Vijana, mnanisikia? So tutashirikiana na hawa viongozi wote, na mimi nimefurahi sana kufika hapa leo. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Nimesikia vile viongozi wamesema, wamesema tutaungana na tutaenda mbele pamoja, si namna hiyo, si ndio? Nyinyi mnajua ya kwamba kama mko na rafiki, mimi ndio rafiki yenu, ama namna gani, eh? Na sasa nyinyi mjipange. Si mnaona hata saa zingine mnakosa kunipigia kura, lakini mimi napita tu. Sasa mbona mnasumbuka kwa sasa mimi kura na napita? Si kwa sababu ya maombi? Mtaniombea, mtaniongezea kura juu ya maombi, ndio tupeleke Kenya mbele pamoja. Hebu nione kwa mikono wale wanasema ni kweli hivyo. Basi mimi nawapenda sana, nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu,